Leo tutaangazia jambo kubwa linalotikisa mitandao ya kijamii baada ya msanii Harmonize kuonesha nyumba yake mpya kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hii tutaangalia safari ya ushahidi wake katika mafanikio yake. So kama wewe ni mara kwanza unatuangalia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia yetu. Na nyumba ya msanii Harmonize si jumba la kifahari tu, bali ni alama ya mafanikio na imejengwa kwa muundo wa kisasa kabisa, ikiwa na bustani maridadi, swimming pool ya kuvutia na vyumba vya kifahari. Na hii ndiyo ndoto iliyotimia kwa msanii huyu mkubwa wa Afrika, msanii Harmonize. Na kabla tujaendelea mbele, turudi nyuma kidogo tujikumbushe historia ya msanii Harmonize. Msanii Harmonize alianza safari yake kutoka chini kabisa. Alijulikana baada ya kujiunga na WCB mwaka 2015, ambapo ngoma yake ya kwanza kwenye WCB ilikuwa ni Haiyola, ilimtambulisha duniani na kumleta mjini. Na baada ya hapo akaanzisha nembo yake ambayo inajulikana kama Konde Music Worldwide, na amepata mafanikio makubwa sana kupitia hiyo lebo aliyoanzisha. Na leo hii Harmonize, mafanikio halisi ya kujituma na ndoto na uvumilivu, kuanzia pale pale alipoanza mpaka kumiliki nyumba kama hii, na safari ya kihistoria ndipo inapoanzia ya msanii Harmonize. Lakini pia Harmonize amefanya haya yote kwa ajili yake peke yake, na nyumba hii inahamasisha vijana na mashabiki wake kwamba hakuna kisichowezekana. Kama Harmonize ameweza, basi na wewe unaweza. So kwa hapa Tubone Media tunasema never give up man. Kama Harmonize ameweza, na wewe unaweza ukaweza vile vile. Na hii ndio ilikuwa safari ya Harmonize mpaka kufikia mafanikio haya makubwa. Je, unahisi nini kuhusu nyumba yake mpya? Tuambie hapo kwenye comment na usisahau kusubscribe Tubone Media kwa maudhui ya kipekee kama haya. Na Harmonize amesema dream big, na sisi hapa Tubone Media tunasema dream big. Keep watching bro.